Wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaamini ya kwamba Dajjal atakuwa na uwezo wa kufufua maiti, kufufua mtu aliyekufa kabisa kabisa, basi ujue kabisa wewe unafanya shirki na moto utakuhusu kama utakufa katika hali kama hiyo. Masihi Dajjal hana uwezo wa kufufua kitu kilichokufa, hata sisimizi hana huo uwezo. Mwenye uwezo wa kufufua kilichokufa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna kingine ambacho kina uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu, labda kwa idhini yake. Hasa kama wewe una mawazo, una fikra hiyo na unaamini hivyo, basi jua kabisa ya kwamba moto utakuhusu. Ipo hadithi inayosema ya kwamba kipindi hichi cha zama za mwisho, Dajjal atakapokuwa ameshadhihirika anaonekana, atakuwa na uwezo wa kukuletea taswira ya mzazi wako au mtu aliyekufa kipindi hicho huko nyuma, ukaletewa pale ukamuona, ila hutoweza kumshika kwa sababu atakuwa sio yeye, ila atakuletea taswira ya yule mtu. Ndugu zangu, mimi nikufahamishe wewe unaniangalia kwamba kile kipindi ndio hichi ambacho mimi na wewe leo tupo. Dajjal yupo, kashafunguliwa, saizi ashaeneza fitna zake nyingi sana. Nataka nikuelekeze kwamba Dajjal anamfufua mtu kwa namna gani, kwa sababu hawezi kufufua mtu kama ambavyo Allah mwenyewe anafufua, kwa sababu hakuna mshirika kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja, uwezo wake ni hakuna wa kumlinganisha naye, anaweza yeye tu, yani ujuzi wake yeye hakuna ambaye anao wala ambacho kinao. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo Dajjal anaweza kufufua watu. Dajjal anafufua watu kwa kutumia dabbati minal ardhi. Kwa wale ambao tulikuwa tuko pamoja katika darasa zetu za nyuma, tulishaelezeaga swala ya la dalili ya dabbat minal ardhi, mnyama atakayetokeza ardhini kipindi hichi hapa ambacho tuko nacho. Tukazungumza yote, tukasema ya kwamba dabbat minal ardhi ni electromagnetic waves, yani mionzi. Kupitia mionzi ndiko ambako Dajjal ataweza kuwa na uwezo wa kufufua watu. Ndugu zangu, teknolojia ya hologram ndio ina uwezo wa kukuletea wewe taswira ya mtu ambaye ulipotezana naye hata miaka 10, 20 huko nyuma iliyopita, hata miaka 40 kama ulipotezana na mtu wako, ina uwezo wa kukuletea taswira ya mtu huyo mkakutana naye na ukamuona, na ni dhahiri ya kuwa hii ndio ambayo Dajjal atakuwa anaitumia kuweza kuleta taswira za mtu aliyetangulia huko nyuma ili tu aweze kutuhadaa na kututeka. Ngoja nikuonyeshe, juzi palikuwa pana tukio hapa, uzinduzi wa 5G ya Airtel. Pale tulishuhudia tukio hili la hologram likiwa linafanyika. Hebu angalia hapa.
Sana.
Sio neema. Nakushukuru sana, hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya wewe binafsi na serikali yako, na maendeleo ndio haya tunayaona, tunayashuhudia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia hatua hii.
Na sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashukuru kwa sababu moja ya kazi yetu kubwa sisi hapa ni kufundisha, lakini kazi yetu kubwa nyingine hapa ni kuwafundisha vijana pamoja na wahadhiri hapa kufanya kazi za innovation. Na kwa kweli katika kufanikisha hilo tunategemea sana maendeleo ya teknolojia ya kisasa ya habari ambayo kwanza mkongo.
Na sio hili tu, sio hili tu, lipo lingine. Mwaka 2012 kule Marekani, Tupac alikufa mwaka 1996 huko. Lakini mwaka 2012 ameletwa na hii teknolojia ya hologram, imemvuta, imeleta taswira yake na tukaona anavyo perform pale kwenye stage kama yupo pale, lakini pale hayupo. Hebu angalia na hii.
Yeah. You know what the fuck this is? What up, Dre? I'm chilling. What's up, Pop? What up, Snoop? What's up, my nigga? What the fuck
Kwa hivyo hivi ndivyo namna ambavyo Dajjal atakuwa na uwezo wa kufufua mtu au kitu akakuletea na ukaona, kama huna imani utajidanganya, utafanya shiriki, utakuta mwisho wa siku unaingia katika maangamizi. Ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi hatari mno. Labda niwatoe wasiwasi wale ndugu zetu ambao wao wanafikiri labda sisi tunatafsiri ayati na hadithi. Ndugu zangu, sisi hatutafsiri aya wala hadithi. Sisi tunatoa ufafanuzi wa ndani wa aya na hadithi. Katika Qur'ani kuna aya ambazo ni muhkamati na kuna aya ambazo ni mutashabihati. Zile ambazo ni muhkamati huwa hazihitaji ufafanuzi wa ndani sana, huwa zina tafsiri tu inatosha kujieleza. Lakini zile ambazo ni mutashabihati huwa zinataka taawil, kuweza yaani zinataka ufafanuzi wa ndani, na huu ufafanuzi wa ndani huwa haupatikani katika vyuo vyetu vya Kiislamu, si vya walimu fulani, si nani nani. Hii ni imani ya mja tu. Yeyote mwenye imani lazima atazielewa zile aya, atazifahamu tu, na Allah atamfahamisha kwa namna yoyote ile. Tumewekewa kisa cha mja wa Allah yule Khidri ndani ya Qur'ani, sio kama pambo, tumewekewa tujifunze. Tunashuhudia Nabii Musa alikuwa ni nabii mtume mkubwa, ana elimu kubwa sana ambayo Allah amempa. Lakini akaenda akakutanishwa na mtu ambaye wa kawaida tu, lakini yule mtu ana elimu kubwa ya mambo ya ndani, mambo ya imani, mambo ya roho yasiyoonekana. Yule Khidri anamwambia Nabii Musa, utavumilia kuwa na mimi? Akasema nitavumilia inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Hebu ingie kwenye sura Kafi, fungua aya nambari 67 pale. Hapa aya nambari 60 kwenda mpaka 68, 67. Nabii Musa anaambiwa utavumilia? Anasema ndio nitavumilia, Allah akipenda nitavumilia. Wakatoka pale wakaenda, akafika sehemu akaona kuna majahazi yanatembea baharini, walikuwa wamelipanda. Yule Khidri akachukua kitu akatoboa lile jahazi la wale watu. Wanashangaa, vipi bwana? Nabii Musa anauliza, kulikoni, mbona unatoboa jahazi? Khidri akamwambia, mimi nilikwambia huwezi kuvumilia. Basi nisamee, nisamee, nisamee. Wakaenda mbele tena, Khidri akamuua mtu. Mambo yale kimuonekano ni mabaya yote. Unaua mtu ambaye hajaua, hana kosa. Khidri akamwambia, si nilikwambia utaweza kuvumilia? Akasema la, hapana. Basi sasa hivi nikiongea tena ushakuwa umeshaniithamee mara nyingi sana. Kwa hiyo ndio uwe mwisho wangu na wewe hapo. Kwa hiyo akaendelea mbele mpaka akafika sehemu ambayo palikuwa pana chini, palikuwa pana madini, pana dhahabu, pana ukuta, ule ukuta ulikuwa unataka udondoke, alafu chini kuna dhahabu. Akaenda akauzuia, akaujenga, kusimamisha vizuri ule ukuta. Nabii Musa tena akauliza akasema, lakini alipoona amejenga afu anaondoka, ikabidi sasa aanze kumuongelesha. Akamwambia, lakini unajua ungepata hela pale, ungepata ujira pale kwenye kazi ile. Nabii Musa, Nabii Khidri akasema, na huku ndio kufarakiana kwangu mimi na wewe, hapa ndo tunapoishia mimi na wewe kukutana kwetu na mazungumzo yetu. Akampa tafsiri za yale matukio yote ambayo yalikuwa yametokea. Kwa hiyo tunaonyeshwa kwamba kuna watu, tusiwadharau watu. Kuna watu Allah amewapa ufahamu wa kutafsiri mambo kwa undani, kwa undani wake. Jukumu letu ni kuwa wenye kusikiliza na kutafakari. Tukisikiliza na kutafakari, tutapata mwanya wa kuelewa alichokifanya huyu bwana ni sahihi au sio sahihi. Kama wewe umetafakari umeona ukielewi, nenda kaulize kwa watu. Lakini sio ambacho wewe ukijui basi kinakuwa ni batili. Hapana. Ndugu zangu, kipindi tulichopo ni kipindi cha zama za mwisho, kipindi ambacho fitna za Dajjal zimeenea kila kona ya dunia. Tunaishi katika wimbi kubwa, katika kipindi ambacho mambo yanayoondoa imani zetu ni mengi kuliko mambo ambayo yanaongeza imani zetu. Ni kipindi ambacho tuko mimi nawe leo ndugu yangu. Nilipenda leo hii nizungumzie hili la namna ambavyo Dajjal anaweza kuwafufua watu, na naamini wengi inshallah mmenufaika, alhamdulillah. Naamini wapo ambao walikuwa wapo wanataka kujua na leo huenda wakawa wamejua kitu zaidi. Karibu kwenye uwanja wa comment, maswali uliza, tukijaliwa inshallah tutajibu. Tumie tu hikima, tuheshimiane basi. Nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Assalamu alaikum.